Mtazamaji, Simba imeondoka na ushindi wa bao 1-0 pale nchini Botswana dhidi ya Gaborone, na nakusogezea mambo muhimu ambayo Simba imeyapata katika mchezo wa siku ya leo, mnyama akiibuka na ushindi. Simba amepata ushindi ugenini dhidi ya Gaborone ya Botswana. Ilikuwa ni mechi nzuri kwa mnyama, sio tu kwa sababu Simba wameondoka na ushindi, pia wameondoka na homework kadhaa. Ni mechi za hatua za awali, lakini imekuwa na ugumu kwa Simba kuweza kupata matokeo makubwa au kumaliza mechi mapema kama ilivyo kawaida. Gaborone wanaweza kuwa hawana ubora kama wa Simba, ila kitu ambacho kinawasaidia ni kuwahi kuanza ligi yao pale nchini Botswana. Tayari wamecheza mechi 4 kwenye ligi na mechi zote wameshinda. Ukiwaangalia intensity yao ni hali ya juu kabisa. Wanafanya makosa kwenye ushambuliaji, mipira yao mingi haina transition nzuri, wanashindwa kupenya kuelekea kwenye goli ili timu yao ikigeuka wakiwa wamefanikiwa kuwazuia Simba kwa kiasi kikubwa. Mechi ya pili Simba anayo kazi ya kufanya kurekebisha yale makosa ambayo yamejitokeza siku ya leo. Mtazamaji, Rushine De Reuck ni beki mzuri sana, hakabii macho, anahakikisha kwenye kila tukio mpira umekuwa salama, wapinzani wakiwa kwenye eneo lao. Huo ni ujumbe ambao umechapishwa kutoka kwenye peji ya George Job, mchambuzi kutoka kituo cha Wasafi FM, yeye akiweza kuwachambua Simba kwenye engo hiyo. Lakini kwa upande wa Hans Rafaeli, naye pia ameweza kuwachambua Simba kulingana na mchezo wa leo. Yeye kwenye peji yake akiweka picha ya mnyama Simba, lakini pia akiandika kama ifuatavyo, amesema Simba wameshinda ila performance bado iko chini sana, chemistry baina ya wachezaji na mchezaji bado, fitness level ya Simba bado sio 100%, kuna kazi kubwa inahitajika kurudisha hii timu kwenye ubora wake. Akiweza kuandika hivyo Hans Rafaeli Mombeki. Lakini baadhi ya wadau wamecomment hapa, msema huo ndo uwezo wao halisi, siku ya dabi walikamia tu. Akiweza kusema hivyo, fitness ipo kwenye kuskani jezi, usiwaamshe sasa, bado tuna kazi nao, timu mbovu. Ni baadhi tu ya wadau wakiwa na comment kwenye page ya Hans Rafael. Mwingine anasema huu ndio ukweli mchungu, Simba nguvu moja, akiweza kuandika hivyo katika peji ya Hans Rafael Mombeki. Lakini kwa upande wa mchambuzi mwingine, yeye haja comment kitu kuhusiana na matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kufuatilia channel hii mtazamaji, lakini pia usisahau kucomment na kusubscribe ili kupata taarifa mbalimbali za michezo.